Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza vitu muhimu, uzito na gharama za keki zetu. Hili limekuwa ni tatizo kidogo kwa wanafunzi wengi na kwa sisi wapishi wa keki pia, jinsi ya kupanga bei zako na jinsi ya kuendana na hali halisi ya vifaa ambavyo umevitumia. Pia kuendana na hali halisi ya soko. Basi hapa tutakuwa na keki zetu hizi hapa. Kama unavyoziona, kuna hii hapa keki ya vitabu. Keki ya vitabu ni keki ambayo inahitaji, kuna ambavyo vinatumia vyombo maalum, kuna ambavyo vinatumia ni mstatili tu, lakini utundu unatakiwa kuwepo, sio kama keki nyingine kwa wepesi. Kwa hivyo tunaipima hii keki kwa macho, unaweza kusema hii keki ni ndogo, lakini hii keki inakula uji mwingi, inakula fondant nyingi. Yaani kwa kifupi ni keki inayotaka utulie. Kwa hiyo hapa tumeiona ina kilo 3 na point kama 1.4 hivi. Kwa hiyo kwa kawaida unaweza tukasema tu kilo 3. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ilivyo, ubunifu wake, uzito, vitu ambavyo vimeingia kwenye hii keki, kihalali yake bei yake inatakiwa iwe kubwa kulinganisha na keki nyingine ya buttercream au ya round kawaida ambayo inakuwa na uzito huu. Kwa hivyo basi hayo lazima ni vitu vya muhimu kuzingatia. Umeona? Kwa hiyo ndiyo kama unavyoiona. Kwa hii tutaweka zetu pembeni sasa tuweze kuiangalia keki nyingine. Kama nilivyosema, uzito huu huu, lakini keki ni ya round kawaida tu, ama inaweza ikawa ya square lakini umepambia buttercream, ni simple, kwa bei yake lazima itofautiane na hii hapa. Sasa hizi hapa keki mbili unaweza ukaziangalia ambavyo zinakuwa zimefanana kwa muonekano, lakini hata kwa macho tu unaona kwamba hii keki ni kubwa na hii hapa ni ndogo. Kwa hiyo basi hii hapa ipikiwa kwa inchi 6, huyu mwingine ni inchi 7. Kwa hivyo tutazipima uzito wake, lakini vitu vingine vyote vimeingia sawa kwa sawa. Utofauti wake ni ukubwa wa keki. Sawa? Tofauti yake ni ukubwa wa keki iliyoko ndani. Na ndio maana mtu anakwambia nitumie picha ya keki, ukituma picha anakwambia haifanani na keki nilivyoiona. Kumbe basi picha haikupi uhalisia na ukubwa wa keki, bali ni kipimo ambacho ni mzani ama kwa macho. Umeona? Kama hizi zinazofanana ukiangalia kweli kwa macho unaona kweli hiyo ya papo ni kubwa na hii nyingine ni ndogo. Basi tofauti yake ni ndogo sana, ni kama gramu 30 hivi naye ndio imetofautiana hivyo. Basi tuangalie keki nyingine ambayo iko mbele yetu. Nazipanga kwa sababu hili somo kidogo lina changamoto kwa wapishi wazoefu na kwa wapishi wageni pia. Mi hasa napenda niwatolee tu ufafanuzi zaidi kwamba kwa mfano hii hapa keki sasa. Hii inaweza katupa mchanganuo mzuri zaidi. Hii hapa keki ni ya inchi 7. Sawa? Lakini ni keki ya fondant. Umeona? Lakini uzuri hapa pembeni hapa tumepata kilo 1 na gramu 54. Hapa pembeni tuna keki hiyo hiyo ya inchi 7, bodi hiyo hiyo, lakini mapambo yake ni ya buttercream. Tuangalie na yenyewe ina uzito upi. Kwenye hizi zinazofanana utofauti upo katika mapambo. Kwa hivyo tunaweza tukaweza kutofautisha. Unaona hii ni gramu 948. Tunaposema gramu 900 na au 1000, maana yake ni kwamba kilo 1. Yaani hesabu haikimbiliki tu ndugu zangu. Wengine wanalalamika, usituambie gramu, tuambie kilogramu. Kuna nyingine haijatimia kilogramu. Kwa ile pale ya papo ni 40,000, hii inayofuata 35, huyu hapa ni 20,000, huyu wa fondant hapa ni 25,000. Kwa hiyo sasa jua kutofautisha bei za keki zako Ili uweze kuendana na soko lako na ujue hasa soko lako linahitaji nini. Kuna wengine wanakuambia kwa kilo keki ya fondant ni 40,000, wengine wanasema ni 30,000. Kwa hivyo panga bei zako mwenyewe kuendana na soko lako. Basi karibuni sana Mziwanda Bakers, usisahau kulike video yetu, pia comment yako hapo chini ni muhimu.